Asubuhi na mapema katika eneo la Salasala, kata ya Wazo, manispaa Kinondoni, jijini Dar es Salaam. Pilikapilika za kawaida za kimaisha zikiwa zinaendelea. Kila mmoja hapa ana haraka ya kwenda kutafuta mkate wake wa kila siku, lakini swala la upatikanaji wa maji ya kutosha ndio jambo lililo vichwani mwa wanasalasala. Inaelezwa kuwa hali ya upatikanaji wa maji katika eneo hilo imeendelea kuimarika kufuatia kukamilika kwa tenki la kuhifadhi maji lenye ujazo wa lita milioni 6. Kukamilika kwa tenki hilo kunaenda sambamba na kukamilika kwa kituo cha kusukuma maji na mtandao wa mabomba ya ukubwa mbalimbali yenye urefu wa kilomita 40. Mkurugenzi wa uzalishaji na usambazaji maji DAWASA, Aaron Joseph, anaeleza zaidi.
Salasala hapo awali ilikuwa inahudumiwa na mradi wa jamii ambao ulikuwa na capacity ndogo sana ya kuweza kuhudumia eneo lote la Salasala. Kupitia maendeleo ya maji au kuboresha huduma ya maji Dar es Salaam, tukaamua tuchukue mradi ule. Tukakaa na kamati ile husika, tukakubaliana kuchukua mradi huo. Baada ya kukubaliana kuchukua mradi ule, wakatukubalia, wakatukabidhi. Tulianza mazungumzo mwaka 2016, Januari mwaka 2017 wakatukabidhi mradi. Wakati wanatukabidhi mradi ulikuwa na jumla ya wateja 900 plus hivi. Baada ya kutukabidhi tukaongeza wateja kutoka 900 mpaka 3000 na zaidi. Kuongezeka kwa wateja kulipelekea ule mradi kuzidiwa. Mradi ikaonekana kwamba umekuwa na watu wengi, lakini uwezo wa maji kuwafikia watu wote hao ukawa ni mgumu sana. Kwa hiyo ilitupelekea kuanzisha miradi migao mingi ya maji katika eneo la Salasala kwa kutumia pampu iliyokuwepo na miundombinu iliyokuwepo inahudumiwa na jamii. Serikali iliona busara kwamba kwa nini kuwepo na migao mingi na hali kuna fursa, ikatafuta pesa, ikafanya uwekezaji wa tenki hilo pamoja na matenki mengine ya Changanyikeni, Wazo, Bunju pamoja na Bagamoyo. Baada ya uwekezaji kukamilika kwa asilimia zaidi ya 95, naweza kusema sasa wananchi wa Salasala wameanza kupata maji. Kwa hiyo tunategemea kwamba watu wote tulikuwa tumeunganisha zaidi ya 3000 na kaanza kupata maji kwa mgao, wengine mara moja kwa wiki, wengine hawakuweza kupata kabisa, pamoja na kwamba tulikuwa tumewaunganisha, wameanza kupata maji kuanzia Jumapili ya wiki hii, kwa maana ya tarehe 9 mwezi wa 12 2018 wameanza kupata maji. Bado kuna maeneo madogo madogo ambayo hayajaweza kufikiwa vizuri, lakini kuna maboresho yanaendelea kufanyika ambayo tuna uhakika kabla ya kufika tarehe 20 mwezi huu wa 12 mambo yanaweza kuwa ni mazuri sana katika eneo hilo. Mradi huu ulikuwa ni awamu ya kwanza. Ulazaji wa mtandao uliowekwa wa kilomita 40 haimaanishi kwamba tumeweza kukava eneo lote la Salasala. Awamu ya kwanza ilikuwa ni kujenga tenki kubwa lenye uwezo wa lita milioni 6 ambayo imekamilika, kujenga booster station ya kuweza kusukuma maji kupeleka kwenye hilo tenki, na kazi zote zimekamilika. Sasa awamu ya pili ni kujenga mtandao katika maeneo yote hayo ambao utakuwa unatoa maji kwenye matenki hayo kupeleka kwa wananchi. Kwa hiyo awamu ya kwanza kama imekamilika sasa hivi ambayo ilikuwa na kilomita 40, kuna mradi wa Benki ya Dunia ambao unafadhiliwa na Benki ya Dunia. Huo unategemea kulaza mabomba ambayo yapatayo kilomita 1426 kuanzia matenki ya Chuo Kikuu cha Ardhi kwenda mpaka Bagamoyo. Kwa hiyo eneo lote la Salasala, Goba, Kinzudi ambako bado watu wengine hawajaweza kufikiwa na mtandao wasiwe na wasiwasi. Maana wengine wameona mtandao umeishia baadhi ya maeneo, wengine hawajafikiwa. Ni watoe wasiwasi kwamba hiyo ilikuwa ni phase ya kwanza ambayo ilikuwa na kilomita 40 kama sehemu ya phase ya kwanza, na hiyo imekamilika. Kwa hiyo bado kuna phase ya pili ambayo ina kilomita 1426 na wao watafikiwa.
Taratibu za kuunga wateja waliokuwa katika mfumo wa zamani zikakamilishwa alfajiri ya siku ya Uhuru na wateja wapatao 3000 wakaanza kunufaika na mradi mpya, mmoja wao akiwa ni Margaret Benjamin ambaye ni mkazi wa Kilimahewa Salasala.
Tunashukuru DAWASA kwanza kwa kutupatia maji. Maana hapo nyuma, kipindi cha nyuma, tulikuwa tunaishi katika mazingira magumu. Maji kwetu ilikuwa upatikanaji wake ni tabu sana. Hapo nyuma tulikuwa kwanza tumefunga mabomba hayana hata hatuwezi jua kama yanatoa maji. Imetoka ile changamoto, tukashukuru, tukaanza kupata maji mara moja kwa wiki. Mara moja kwa wiki bado ni vile hatujui ni siku gani maji huenda yanapatikana. Saa nyingine ni usiku, mchana, inategemea. Tumekabiliana na yale mazingira, Tumekubaliana na yale mazingira tabu ya maji mpaka sasa. Lakini tunashangaa Mwenyezi Mungu wa ajabu, labda na rais wetu kwa kutupatia maji sasa hivi yameko karibu. Kama jana tumeona maajabu, maji yametoka kuanzia saa 8, yameshinda, usiku kucha mpaka sasa hivi tunafungua maji tunaona maji.
Hakika huu ni mfano mzuri wa matunda ya uwekezaji wa serikali ya awamu ya 5 katika miradi ya maji, japo iliyopita si ndwele, lakini tusikie hali ya upatikanaji wa maji ilivyokuwa huko awali.
Wakati mwingine unaamka unaenda chuo unarudi umechelewa kwa sababu ya changamoto za kiwanafunzi. Kwa kweli changamoto ya maji kwetu ilikuwa ni tabu sana. Lakini sasa hivi nikiwa chuo natamani kurudi nyumbani kwa sababu kuna maji.
Hadi sasa wateja wapya zaidi ya 1900 wameungwa katika mfumo mpya na wameanza kunufaika na mradi huu. Peter Nyaluki ni mmoja wa wanufaika wa mradi.
Hapa tulikuja mwaka na 76, hakuna maji, ikawa tunatafuta mwenye makolongo ya kunywa, tulikuwa tunasota RTD wakati mtambo ya redio zamani ilikuwa ya Wachina ile. Ya tumeendelea kukaa, ndio imekuja karibuni ndio tumepata haya maji. Kupata maji yenyewe yakawa yako tunapokea kwa awamu, mara wiki kwa wiki mara moja, mara wiki mbili maji hatupati. Ni kutoka juzi na jana ndio yametoka maji, na leo ndio maji, ndio leo ndio yanatoka maji, yanatoka mengi sana. Kwa hiyo kama ndio mwenendo tunashukuru.
Meneja wa miradi ya maji safi DAWASA Mhandisi Ramadhani Mtindasi anazungumzia kazi ya uunganishaji wa maji kwa wateja wapya ndani ya mfumo wa Salasala.
Kazi hii tunaifanya kwa mitaa mitatu ambayo iko kwenye eneo hili la Salasala. Tunafanya kazi kwa Kilimahewa juu, tunafanya kazi kwa Kilimahewa ya chini, mtaa mwingine, pia tunafanya kazi mtaa wa Kizudi. Kwa hiyo eneo hili lote ni eneo ambalo limefanyika kazi kubwa. Serikali imefanya kazi kubwa ya kuweka mtandao wa mabomba kupitia kampuni ya Jain. Kwa hiyo baada ya kazi hii kukamilika, sasa tunakwenda kusogeza huduma hii kwa wananchi. Kama unavyoona pilikapilika ya mabomba haya ni mabomba ambayo sasa tunaenda kuwaunganisha wananchi waweze kupata huduma. Kwa hiyo tuko hapa na zoezi letu hili ni non-stop kwa sababu tumeanza kupita ofisi za serikali za mtaa, tuna takwimu kamili nani ana huduma ya maji kwa wale waliokuwa wakihudumiwa na DAWASA kupitia mtandao wetu uliokuwa wa awali na nani hana. Kwa hiyo wale wote ambao hawana tunaenda kuwafikia kwa zoezi hili. Kwa hiyo tutakapomaliza zoezi hili ni kwamba kila nyumba iliyo katika mtaa wa Salasala, iliyo katika mtaa wa Kinzudi, iliyo katika mtaa wa Kilimahewa, zote tutazifikia kwa ajili ya kuziunganisha maji. Kwa hiyo zoezi letu hili ni zoezi maalum na linalenga kuwafikishia huduma wananchi wa mitaa hiyo mitatu ambao walikuwa hawakuwa na huduma ya maji kipindi chote cha nyuma kwa muda mrefu. Wananchi wawe wavumilivu. Zoezi hili linafanywa na DAWASA. Mwananchi hatakiwi kutumia gharama yoyote kwa kipindi hiki. Maji haya tunawaunganisha kwa mkopo na mwananchi atalipa gharama hizi za uunganishaji katika kipindi cha miezi 6. Kwa hiyo hatakiwi mwananchi kuingia gharama yoyote ya kuunganishwa maji haya. Ni gharama ambazo DAWASA kwa hatua hizi za awali tutaziingia. Tukishamaliza kumuunganisha tutampa makadirio ya gharama ya kuunganisha bomba nyumbani kwake, then atatakiwa kuzilipa gharama hizi kidogo kidogo kwa kipindi cha miezi 6. Kwa hiyo waachane na zile habari zilizo mtaani, mara wewe wasitoe chochote, ni jukumu letu sisi. Tutakapomaliza zoezi hili basi tutapeleka invoice kwa mwananchi huyu kulipa gharama zile za kuunganishwa kidogo kidogo.
Baada ya kukamilika kwa mradi, mfumo wa maji uliopo unaweza kutosheleza wateja 60,000. Kupitia kipindi hiki, meneja wa DAWASA Tegeta Alpha Mbokile anaeleza namna uunganishaji wa maji ulivyorahisishwa kiasi cha kuwafikia wahitaji walio wengi.
Kwa awamu ya kwanza ambayo imeshakamilika, tumeshaona maji yanaenda kwa wananchi, tutaacha migao. Sasa hivi tumeanza kuziba mivujo ya maji. Wakati mwanzoni tulikuwa tunapata kero za ukosekanaji wa maji, sasa hivi wananchi wanatupigia simu, sehemu fulani maji yanavuja. Kwa hiyo tumeanza kuziba, na kwa sababu maji yalikuwa hafifu, mabomba mengi yalikuwa chakavu, lakini pia yalikuwa viwango vidogo ambavyo walikuwa wamewekwa na wananchi zamani kipindi cha jumuiya, tutaanza kuyalipea na kurekebisha. Lakini kwa sasa hali ya maji kwa kutoka jana tumejaribisha, kwa sababu bado tupo site tunaendelea kupima pima, Hali ya maji imejistabilize vizuri, watu wanapata maji masaa 24. Na hapa ndipo ambapo nilikuwa napenda kutumia fursa hii kutoa rai kwa wananchi wa Salasala na maeneo ya karibu, wa Salasala Kilimahewa mpaka maeneo ya Kinzudi, waanze kujitokeza kuomba huduma hii ya maji. Tuna program nzuri kabisa ya kuunganishia wananchi maji hawa kwa njia ya mkopo. Yaani tunamuunganishia maji alafu anaanza kulipia bili taratibu na gharama za kuunganishia. Tuna lengo kubwa sana la kuwafikia wananchi. Kwa ni jukumu lao pia tu kujitokeza. Wananchi waje na barua za serikali za mtaa, kopi za kitambulisho chochote kile, kitambulisho cha kazi official, leseni ama pasi ya kusafiria na picha mbili. Wajitokeze wafanye maombi, tuwaunganishie huduma ya maji.
Uamuzi ni wako kuhakikisha unapata maji. Richard Njela ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kilimahewa. Hapa anaeleza hali ya wananchi wanaojitokeza ofisini kwake kwa ajili ya kujiandikisha ili waweze kuunganishiwa maji ilivyo.
Mwitikio wa watu kuja kujiandikisha mchakato wa kupata maji ni mkubwa sana, hasa baada ya kwamba masharti hakuna. Yaani mtu anatakiwa anakuja tu na picha mbili pamoja na kopi ya kitambulisho chake cha taifa au cha kupigia kura. Na idadi ya watu mpaka sasa hivi inafikia 500. Katika idadi hiyo tunategemea kwamba itaongezeka kwa sababu kwanza baada ya mradi kufunguliwa kila mwananchi sasa naamini kwamba kweli maji sasa yatawafikia kwa ukaribu zaidi. Kwa hivyo tunategemea siku za hivi karibuni idadi itaongezeka mara mbili zaidi ya hapo ilivyo. Wananchi wenzangu wa mtaa wa Kilimahewa, naomba mchangamkie hii fursa ambayo mpaka sasa hivi imeshafikia kwenye asilimia nzuri. DAWASA ambao nafikiri ndio wadau wakubwa wanatoa ushirikiano mkubwa wa kuhakikisha kwamba kila mwananchi anaipata hii huduma. Kwa hivyo wananchi msipoteze muda.
Haya, shime kwenu watu wa Salasala kuhakikisha mnachangamkia fursa ya kupata maji. Jumatano ijayo tutakuletea makala inayoonyesha miradi mbalimbali ya maji inayotekelezwa pembezoni mwa jiji la Dar es Salaam. Usikose kutufuatilia.